Habari gani tena mtazamaji wa JR Mtita TV, lakini wewe ambaye umekuwa mdau mkubwa tena na mfuatiliaji kupitia Mtita Vijana na Injili, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana. Leo tena tuna somo zuri kabisa lenye kichwa kinachosema mambo 10 ya Mungu yanayokamilisha upendo kamili. Mambo 10 ya Mungu yanayokamilisha upendo kamili. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa mdau mkubwa na mfuatiliaji mzuri wa mahubiri mbalimbali na mafundisho katika wakati huu. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana kwa namna ya pekee. Kama ilivyokuwa kawaida, leo tumekuwa na shuhuda nyingi sana za watu ambao wamekuwa wanaweza kupendana. Wanapendana kwa ajili ya kufanya mambo fulani ili aweze kukaa sawa sawa. Sasa Mungu naye anahitaji tuweze kumpenda. Tutampenda kwa namna ipi? Hapa katika somo hili mtazamaji utaenda kufahamu. Hebu kabla hujaendelea sana tuombe. Asante Mungu, jina lako litukuzwe sana. Mbariki mtazamaji anayenitazama na kunisikiliza, mjalie uwezo wako wa kuweza kuelewa kile ambacho Bwana amekusudia tena tukajifunza kwa wakati huu. Nami niongoze kwa namna upendavyo, katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amina. Nikukaribisha sasa mtazamaji mpendwa katika somo letu zuri kabisa lenye kichwa kinachosema mambo 10 ya Mungu yanayoleta au yanayokamilisha upendo kamili. Leo tumekuwa na mashuhuda kwa kuona watu wakiambiana kuwa wanapendana sana, kama ilivyokuwa kawaida, watu wanaambizana kwamba wanapendana sana, tena wengine wakishirikiana tu kwa mambo mbalimbali kuonesha upendo wao au kuweza kudhihirisha upendo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda hata wewe umekuwa ni shuhuda pia wa mambo hayo, au umeweza kuwa ni miongoni mwao kwa kuonesha upendo kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitajikita zaidi kabisa kuzungumzia au kuelezea upendo wa kindugu. Ninaamini watu wengi wanaelewa nini maana ya upendo, na watu wengi wamesema kuwa wanapendana. Sasa leo nitajikita zaidi kuweza kuelezea upendo wa kindugu. Upendo wa kindugu, yaani upendo kwa wanadamu wenzetu, lakini pia upendo kwa Mungu. Ni jinsi gani unaweza ukampenda Mungu? Je, kama unampenda Mungu ni mambo gani uweze kufanya? Je, kama unampenda mwanadamu ni mambo gani uweze kufanya? Tutatambuaje kwamba wewe unampenda mwanadamu? Tutatambuaje kwamba wewe unampenda Mungu? Katika somo hili mtazamaji utaenda kufahamu. Hivyo yako mambo 10 ambayo yanakamilisha upendo kamili. Yafuatilie nami utaweza fuatana nami utaweza kuyafahamu katika somo hili la leo. Lakini zaidi pia nitajikita kuweza kuelezea upendo kwa Mungu wetu aliyetuumba kama ambavyo nimezungumza awali. Yako mambo mengi ambayo mtazamaji nisikilize vizuri, yako mambo mengi ambayo ukiyafanya huonesha kweli unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia yako mambo ambayo ukiyafanya yanaonyesha kabisa wewe unawapenda wanadamu wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo 10 utapaswa kuyazingatia ambayo yanaleta upendo au yanakamilisha upendo kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribisha sasa mtazamaji wangu katika somo hili ili tuweze kwenda sambamba na uweze kuyafahamu. Fungu kuu linalobeba somo letu zima hili zuri la maandiko matakatifu linatoka katika kitabu cha Yohana 14 na ule mstari wa 15. Nalo linasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama ambavyo imekuwa ni kawaida tukisikia watu wengine wakisema ya kwamba ninampenda Mungu, wengine wakisema kwamba ninampenda fulani. Je, yako mambo ambayo ukiyafuata tutatambua ya kwamba wewe kweli unapenda wanadamu wenzako. Lakini yako mambo ambayo ukiyazingatia tutatambua ya kwamba wewe kweli unampenda Mungu. Hawezi kusema tunampenda Mungu, hawezi tu kusema unampenda mwanadamu mwenzako, lakini kumbe kuna baadhi ya mambo haya hawezi kuyazingatia. Usipoyazingatia hautakuwa unampenda Mungu au unampenda mwanadamu. Fuatana nami mtazamaji ili uweze kufahamu kwa uzuri kabisa. Wengi wetu wanasema tukimpenda tutazishika amri zake. Mungu wetu anasema ya kwamba tukimpenda tutazishika amri zake, kama ambavyo tumekwisha kusoma katika fungu kuu kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa Mungu naye anasema ya kwamba tukimpenda lazima tuzishike amri zake. Tutazishika kwa namna zipi na ni amri zipi? Mtazamaji, fuatana nami utaenda kuelewa vizuri. Wengi tumesema kwamba tunampenda Yesu. Je, tunampenda kweli? Hilo ndilo swali la kujiuliza mtazamaji wangu. Kauli hii ya kumpenda Yesu imekuwa ikisemwa sana na watu wengi leo, na imekuwa ikisikika sana machoni pa watu, na imekuwa ikisikika sana kwa watu mbalimbali ya kwamba nampenda fulani, ya kwamba nampenda Mungu. Je, unampenda kwa namna ipi? Ni kweli unampenda?
Kama kweli unampenda, yako mambo ambayo lazima uyazingatie. Wengi tumewekeana vigezo, wengine hata katika mahusiano yao tu ya kawaida, au wengine katika harakati za kuingia kwenye ndoa wanasema kama kweli mimi unanipenda lazima utanifanyia mambo fulani. Kama kweli na mimi utanipenda lazima tufanye vitu fulani ambavyo kiukweli vitaonesha upendo. Aidha ni kununuliana nguo, aidha ni kununuliana zawadi fulani, aidha ni kujaliana tu kwa namna fulani. Lakini Mungu naye anasema ya kwamba, je, unanipenda? Kama unanipenda shika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wetu anasema lazima tuzishike amri zake, na kama kweli tunampenda. Nisikilize vizuri hapa mtazamaji wangu mpendwa, nisikilize vizuri. Huwezi kumpenda Mungu ikiwa hauzishiki amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize tena hapa vizuri mtazamaji wangu mpendwa. Huwezi kumpenda mwanadamu mwenzako ikiwa tu uyashike mambo makubwa matano nitakayokueleza katika somo hili mtazamaji wangu mpendwa. Ikiwa kweli unampenda mwanadamu, yako mambo ambayo lazima uyazingatie katika somo hili mtazamaji, ninaenda kukueleza hayo. Ukiyashika tutatambua kabisa wewe unampenda mwanadamu mwenzako. Yako mambo ambayo ukiyashika pia tutatambua kabisa wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatana nami katika somo hili mtazamaji, ili uweze kuelewa vizuri kabisa ni nini ambacho kinapaswa kufanywa ili kiweze kuonesha kwamba unampenda mwanadamu mwenzako na unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuatilie vizuri tu mtazamaji wangu mpendwa, utanielewa vizuri katika somo hili na utaenda kuelewa ni nini ambacho Mungu anahitaji tuweze kujifunza katika siku ya leo. Mungu wetu ni pendo, na hata sheria yake, kanuni inayotawala ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikirudisha nyuma kidogo tu mtazamaji wangu mpendwa, nisikilize vizuri. Lucifer baada ya kuasi kule mbinguni, baadaye akaitwa Shetani. Kama tunakumbuka vizuri hapo, Mungu hakumwangamiza pale pale. Jambo la kwanza kabisa alihitaji aweze kufikiria toba. Hivyo nisikilize vizuri, hivyo kanuni ya upendo iliweza kutawala pale kwa huo muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo 10 ambayo Mungu ametupatia ili tuyazingatie tuweze kufika salama safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaleta upendo kamili, yanaleta uhuru kamili. Mambo hayo ukiyashika tutaweza kufika salama mbinguni. Mambo 10 ni haya yafuatayo, nayo sio mengine ni amri 10 za Mungu ambazo aliziandika kwa chanda chake mwenyewe. Mwenyewe akaziandika kwa chanda chake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri 10 za Mungu, Kutoka 24 na mstari wa 14, lakini pia Kutoka 31 na ule mstari wa 8. Mungu anasema ya kwamba akaziandika mwenyewe kwa chanda chake mwenyewe, yani akaziandika mwenyewe kwa vidole vyake mwenyewe. Hizo ni amri 10. Hizo amri 10 za Mungu zinapatikana ndani ya Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 20 na ule mstari wa 3 hadi wa 17. Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17. Mtazamaji wangu, nitaenda kuzisoma tu hapa kwa haraka zaidi. Amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, Kutoka 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri ya 3 inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu yule alitajaye jina lake bure. Amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Ndiyo maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya 7 akaitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri ya 5 inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya 6 inasema usizini. Amri ya 7 inasema, amri ya sita inasema usiue. Amri ya 7 inasema usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Na amri ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, Wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni sheria za Mungu, amri 10 za Mungu. Mtazamaji, nimeweza kuzisoma. Nisikiliza vizuri. Ukisoma hapo Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17, hapo ndipo kuna mambo 10 ya Mungu yanayoleta upendo kamili, yanayodhihirisha upendo kamili wa Mungu. Sikiliza, ukiyazingatia hayo yataweza kuonyesha kweli unampenda Mungu, lakini pia unaenda kumpenda mwanadamu. Kwa namna ipi, mtazamaji? Nifuatilie tu hapo, utaenda kuelewa baadaye kidogo. Amri ya 5 hadi ya 10 huonesha utii kwa upendo kwa wanadamu wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatupenda sana. Amri ya 5 hadi ya 10 huonesha utii kwa upendo kwa wanadamu wenzetu. Yaani ile amri ya 5 ambayo inaweza kusema kwamba waheshimu baba yako na mama yako hadi ile amri ya 10. Sikiliza vizuri hapo mtazamaji wangu mpendwa, inaonyesha kabisa ni utii kwa wanadamu, yaani mwanadamu na mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi tukuone kuwa una utii na upendo kwa wanadamu, tutakupima kwa kushika amri ya 5 hadi ya 10, na hapo tutaona kuwa una upendo kwa wanadamu wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini sasa unaanza kunielewa vizuri mtazamaji, ili ya kwamba tuweze kufahamu ya kwamba wewe una upendo kwa wanadamu wenzako. Tutakupima katika amri 10 zile za Mungu, kati ya 5 mpaka amri ya 10 ambayo inaweza kusema waheshimu baba yako na mama yako. Ukizishika hizo tutatambua ya kwamba wewe una upendo kwa wengine. Hautaua, sikia, hautazini, sikia, hautamshuhudia jirani yako uongo, sikia, hautatamani mke wa jirani yako wala ng'ombe wake wala chochote alichonacho jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatupenda. Sikia, waweza kukutana na amri 10 za Mungu zikiwa tofauti na zilizo ndani ya Biblia takatifu kama ambavyo tumeziona katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usishangae. Biblia imetuweka wazi kwa sababu Biblia ndiyo nuru yetu. Jambo jema ni hili, Biblia pekee ndiyo taa yetu itakayotuangazia safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ulifundishwa hivyo na kiongozi wako wa dini. Sikia mtazamaji wangu, usisumbuke wala usiumie sana. Ni kufanya maamuzi pekee ya kuweza kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako kwa kutii amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza mpaka amri ya 4 inaonesha utii kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri ya 4, amri ya kwanza mpaka ya 4 inaonesha utii kwa Mungu wetu. Yaani utaishika Sabato, hautaabudu miungu. Nisikiliza vizuri, hautajifanyia sanamu ya kuchonga. Nisikiliza vizuri, hautalitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Maana amri ya kwanza imesema usiwe na miungu mingine ila mimi, lakini amri ya pili imesema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano kitu chochote kilicho juu mbinguni wala duniani wala majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Bwana anasema hivyo katika amri ya kwanza mpaka amri ya 4. Ukizishika hizo tutaona ya kwamba kweli wewe una upendo kwa Mungu, maana Mungu amesema ukinipenda utazishika amri zangu. Lakini ili tukuone una upendo kwa wanadamu wenzako, utazishika amri kuanzia ya 5 mpaka ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wangu mpendwa, tunapoelekea ukingoni mwa somo hili, Mungu azidi kukubariki sana. Leo ufahamu ukweli ambao ukweli huu umeweza kukuweka huru. Biblia Takatifu imetuonyesha ukweli wote kuhusu amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri 10 za Mungu hazitabadilika mtazamaji, maana ziliandikwa na Mungu mwenyewe kwa chanda chake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya maamuzi mtazamaji wangu mpendwa, maana Mungu anahitaji sasa kukuona ukimtii kwa upendo. Sikia, kwa kushika amri zake 10 zinazopatikana katika Biblia Takatifu Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17. Wengi leo ulimwenguni wamepuuza amri hizi 10 za Mungu na wameona kuwa ni sawa tu. Jambo la ajabu hilo. Sikia, iko hatari kubwa sana ya kuto kuzishika amri 10 za Mungu. Hatari hii ni hii: Mungu atakuhukumu mwenyewe kwa kutozishika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nayo inasikitisha mtazamaji. Kubali hivi leo kuwa miongoni mwa watakatifu wa Mungu wanaozishika amri za Mungu. Nami nakupendekezea hivyo uweze kuwa miongoni mwa watakatifu ambao wanazishika amri 10 za Mungu kwa upendo na kwa utii. Mungu wetu ni pendo, anahitaji tumtii kwa upendo, kwa kuzishika amri zake kwa utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Nami nakupendekezea sasa, kubali hivi leo. Mungu akuongoze sasa uzishike amri 10 za Mungu kwa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana zitakuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Ikiwa umeshika amri 10 za Mungu na ziko kinyume na hizi, Maandiko matakatifu, Biblia yani alizoziandika Mungu mwenyewe. Fanya maamuzi sasa ya kurudi kwa amri 10 za Mungu halisi kama zinavyopatikana kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17. Ikiwa ni shauku yako kushika amri 10 hizi za Mungu na unasema Mungu niongoze kushika amri zako, jinyenyekesha tu mahali popote ulipo mtazamaji, tunapoenda kuomba. Ninaamini sasa Mungu anakuongoza na umeweza kuzielewa mambo 10 yanayokamilisha uhuru kamili. Tuombe mtazamaji wangu mpendwa. Asante Mungu kwa mtazamaji, jina lako litukuzwe sana. Tumeweza kujifunza kuhusiana na mambo 10 yanayoleta upendo kamili. Yesu, mbariki mtazamaji, sheria zako takatifu zikaweze kukaa ndani yake. Msaidie mtazamaji, sote kwa pamoja tukaweza kuzishika hizi amri 10 zako Bwana, zinazoonyesha upendo kwako, lakini pia upendo kwa wanadamu. Kuwa pamoja nasi Yesu, tuongoze, tusaidie kwa jina lako Yesu, amina. Asante sana mtazamaji wangu mpendwa, Mungu akubariki sana, usikose kipindi kijacho, amina.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.